Kathiran ndugu yangu Saif kwa ukaribisho huu ulionikaribisha katika kipindi hichi kwa awamu ya pili ili kukamilisha nasaha ambayo tumependa kukumbushana nayo leo. Mwenyezi Mungu atukumbushe kwanza sisi wenyewe na tujalie tuwe ni wenye kuyafanyia kazi haya ambayo twayazungumza inshallah. Katika mazungumzo hapa tulikuwa tukijaribu kufafanua masala ya mapambo, na tumezungumza tukasema kwamba haya mapambo ambayo sheria imeturuhusu kujipamba nayo, sheria imetuwekea dhawabit, yani imetuwekea mavazi ambayo haya mwaweza kujipamba nayo au mapambo mwaweza kujipamba nayo, na haya hamuwezi kujipamba nayo wala musisubutu kuyatumia. Na tukajaribu kusema kwamba haya mapambo tutatembea na maudhui haya katika sehemu nne, na ikiwa sehemu ya kwanza ni kuangalia haya mapambo kisheria. Na tulipoanza sehemu hii ya kwanza kuangalia mapambo kwa upande wa sheria, tukakuta kwamba sheria imetugawanyia mapambo katika sehemu tatu. Kuna mapambo ambayo ni ya mubah, na kuna mapambo ambayo ni mustahab, na kuna mapambo ambayo ni ya haramu. Katika haya mapambo ambayo ni ya haramu, tukaanza kuisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyotuambia la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati, kisha tukakomea hapa, na inshallah kutoka hapa ndio tuendelea kuendelea mbele. Katika mapambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kisheria kwa ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni haya tuliokuwa tumetaja mwanzo. Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kutoboa uso wake na mwenye kutaka kutobolewa. Kisha hadithi ikaendelea ikituambia wanamiswati walmutanammisat, hawa nao ni wanawake wengine wawili ambao mapambo yao wanaojipamba nao sheria pia imewaharamisha. Mapambo gani? Mapambo ya kukata sehemu za katika uso, yani kuondosha baadhi ya nywele katika uso, na makusudio zaidi ni kuchonga nyusi. Annamisat ni wale wanawake ambao huenda wakazichonga nyusi zao kwa namna ambayo yani sheria haikuruhusu wala hakuna namna ambayo sheria imeruhusu katika masala hayo. Lakini kule kuchonga wakati mwingine huwa ni kuziondosha kabisa, maana hata huko kuchonga pia sasa kumekuwa ni aksam. Kuna kule kuzinyoosha na kuzibakisha, kisha kuna kwenda kuziondosha kabisa kubakia kipara, kisha kukachorwa kwa kitu chingine. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha hili kwa ulimi wa mtume wetu Muhammad. Ingawaje twaliona sisi ni pambo, lakini sheria imelikataza. Sasa swali litakalofuatia, kwa nini imekataza? Kwa nini sheria imepiga marufuku? Sisi sheria inapotukataza hatutaki kwa nini? Sheria inapotuambia jambo msifanye hatutaki kwa nini? Sawia sababu twajua, sawia sababu hatujui, jambo lile tutaepukana nalo maadamu sheria imetuambia kwamba jambo hili nyinyi epukaneni nalo. Kisha hadithi ikamaliza mwanamke wa mwisho, almutafallijat, mwanamke mwenye kuchonga mwanya, yani mwenye kutoa mwanya kati ya meno yake. Na hii ilikuwa ikitumika zamani kwa sababu aghaliban mwanya uko katika wasichana wadogo wadogo. Sasa na yule anayekuwa mtu mzima akiona mimi ili bado nionekane niko katika soko, wacha niende nikauchonge uso, nikachonge meno yangu haya, nde nikayatoe mwanya, ili mradi mtu akiniona nikitabasamu namna hii aone yule bado ni kijana, kumbe ni mtu mzima. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama imekuja ikawataja hawa wanawake. Mwisho ikamaliza walmutafallijati lilhusni, kwa ajili ya uzuri, Almughayyirati khalqa Allah. Yote hayo ni kwa ajili ya kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni ahadi ya Iblis kama tulivyosema kwamba atatupeleka mbio sisi ahakikishe tuyabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyotuumba nayo. Sasa siku moja alipokuwa Ibn Mas'ud yaisoma hii hadithi, kuna mwanamke akasikia. Na tunapokuja katika masala haya ya mapambo yaliyoharamishwa, ni upande ambao kwa hakika hatukubaliani nao wengi katika ukhti zetu, hatukubaliani nao upande huu wengi katika mama zetu na dada zetu, hatukubaliani nao upande huu wingi katika wake zetu. Maanake tunaona kana kwamba tumepunguziwa sehemu katika kujipamba sisi na kupendeza, na hatujapunguziwa. Sasa utaona hata upande huu, hata nafikiri Sheikh Saif, nafikiri tutakapofika kule mwisho katika upande wa maswali, basi upande huu maswali yatakuwa mingi, kwa sababu huwa aghlabu bado haijakubalika. Itakuwaje masala ya kukata nyusi bana? Itakuwaje masala ya kuchonga meno iwe ni alana? Huwa yana maswali mingi, lakini hayakuanza sasa. Wakati wa nyuma Sayyiduna Ibn Mas'ud, sahaba mtukufu wa Mtume, aliisoma hadithi hii. Alipoisoma kuna mwanamke akiitwa Ummu Yaqub akasikia kwamba Ibn Mas'ud amesoma hadithi na wataja wanawake waliolaaniwa kwa mapambo wanaoyatumia ambao ni hawatu waliowasoma. Yule mwanamke akamfuata Ibn Mas'ud kwenda kutaka kujua, amwambia Ibn Mas'ud, amwambia ma hadithun balaghani anka annaka la'anta alwashimati walmustawshimati walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalq Allah. Mbona mimi nasikia wewe wataja hadithi kwamba Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenye kutoboa nyuso zao kwa ajili ya kutafuta uzuri. Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenye kuchonga nyusi zao na wenye kutaka kuchongwa na wenye kutoa kuchonga mwanya katika meno yao. Hii hadithi ni kweli wewe ndio unaizungumza? Na hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi ya huyu mwanamke alipokuja kuuliza ni kisa kimethubutu na ni hadithi sahihi, haina mushkili ndani yake. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke yuaisoma Qur'an, yani alikuwa ni mwanamke ana tabia ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliposikia masala haya ya laana kwa mapambo haya, kaona hapana, mbona mimi sijaona katika Qur'an? Kwa hiyo akamfuata Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, amwambia ni vipi kuhusu hii hadithi unaowataja hawa wanawake wewe? Ibn Mas'ud akamwambia, wa mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi kitabillah, ni nani mimi nisimlaani aliyelaaniwa na mtume? Yeye ni mtume alaani, aseme huyu mwanamke amelaaniwa, mimi nione haya kusema amelaaniwa, mimi ni nani mbele ya mtume mpaka mimi nisiseme? Linalosemwa na mtume sallallahu alayhi wasallam ni haki zaidi sisi kulisema. Kwa hiyo mtume alisema wamelaaniwa, na mimi kadhalika pia nimesema wamelaaniwa. Na haya ya kulaaniwa, Ibn Mas'ud akamwambia yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yako katika Qur'an. Faqalat almar'a, yule mwanamke aliposikia kwamba haya yako katika Qur'ani na yeye Qur'ani yoisoma, akamuuliza Ibn Mas'ud akimwambia, laqad qara'tu al-Qur'an, mimi Qur'ani nimeisoma bwana, nimeikariri mara kwa mara na kuimaliza. Fama wajadtuhu, mbona sikuona aya inayosema kwamba wanawake wenye mapambo haya wamelaaniwa? Ibn Mas'ud akamjibu yule mwanamke akimwambia, ukiwa umeisoma kweli Qur'an na ukaifahamu kweli Qur'an, basi ungelipata haya ya laana ya haya mapambo tuloyataja yako katika aya ya Mwenyezi Mungu inayosema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile ambacho mtume amewapa twaeni na alichokataza komekeni nacho. Kwa hiyo ukisoma hii aya vizuri utafahamu kwamba haya mapambo hatukupewa na mtume, Na maadamu hatukupewa na Mtume ni lazima tukomeke nayo. Amwambia Ibn Mas'ud kwamba jumla ya hizi laana zilizoko katika hadithi zaregea ndani ya hii aya ya wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Huyo mwanamke alipoona hadithi hiyo imesomwa na kadhalika, kumbe ndani ya Qur'ani pia yako, akamwambia Ibn Mas'udi, fa inni ara shay'an min hadha ala imra'atika al'ana, mimi mbona namuona mke wako basi yafanya mapambo haya. Yani anajaribu kujadili, wewe watuambia kuna laana, mbona mke wako yuayatumia haya mapambo, yuajipamba nayo, na hivi sasa mimi nimemuona huko mapambo haya anayo. Ibn Mas'ud akamwambia idhhabi fandhuri, nenda ukamwangalie mke wangu hivi sasa anayo haya mapambo. Yule mwanamke akaondoka haraka haraka, akaenda mpaka nyumbani kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, akaenda kumwangalia mke wa Ibn Mas'ud, akamwona kamwe hatumii mapambo haya yalolaaniwa. Akashindwa, akarudi kwa Ibn Mas'ud akamwambia, mara aitu shay'a, sikuona kitu chochote, nimempata mke wako, haya mapambo ambayo yamelaaniwa, mashallah, mke wako hatumii. Ibn Mas'ud hapo akamwambia, ama lau kana dhalika, lau ingelikuwa mke wangu mwenyewe anayo haya mapambo ya wanawake walolaaniwa yuayatumia, lam nujamiaha, tusingelikutana naye wala tusingeliashiriana naye wala tusingelikutana naye katika masala ya haki ya mume kwa mkewe, nisingelimsongelea wala kumkurubia mke wangu, kwa sababu yayafanya mapambo ambayo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafikiri tumetanguliza kusema kwamba tukiushika upande huu wa mapambo yaliyoharamishwa, basi tutakuwa tumeweza kuyajua yaliyohalalishwa.